Na watu watano wakiwemo mtoto wa miezi 2 wameaga dunia huku wengine 44 wakijeruhiwa kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea kilomita 1 kutoka mji wa Isinya kwenye barabara ya Isinya kuelekea Kiserian. Ajali hiyo ilitokea pale basi la kampuni ya Ngong Veg lilipopoteza mwelekeo na kubingiria mara kadhaa.
Mabaki ya basi hili la kampuni ya Ngong Veg yanakokotwa kupelekwa katika kituo cha polisi cha Isinya. Basi hili ambalo lilikuwa likiwasafirisha wafanyakazi wa shambani lilikosa mwelekeo na kubingiria mara kadhaa kwenye barabara kuu ya Isinya Kiserian na kuwaua watu wanne papo hapo.
Ilikuwa inachukua wafanyikazi kutoka Isinya kupeleka Ngong. Ilipofika hapa, nafikiri ni kama gari ili lose control because it's a sharp corner. Labda driver alikosa mwelekeo na ndio gari ikapata kuanguka na ikalalia watu. So far at the scene we have lost four people.
Manusura 45 walipelekwa katika hospitali mbalimbali. Hata hivyo, mtoto wa miezi 2 aliaga dunia alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kajiado.
Hatujajua hali ya dereva mwenzetu iko namna gani, lakini tumeshukuru sana polisi na wale ambao wamekuja mapema kusaidia wenzetu kuwapeleka hospitali mbalimbali.
Hao wenzetu wenye wameenda tunafanya nao kazi Ngong Veg, hakika tumehuzunika, tumehuzunika kabisa. Aki Mungu atufunge tu kamba.
Wakazi wanataka mamlaka ya kusimamia barabara kuu nchini Kenya kuweka matuta kwenye barabara hiyo ili kuzuia ajali.
Mimi ni victim mmoja sababu mtoto wangu aligongwa na lori ambayo imekosa mwelekeo kwa hii kona na ikagonga mtoto wangu ikamuumiza vibaya sana. Na tumelalamika na hatujasikizwa na KENHA, hatujasikizwa na wale ambao husika wa barabara, na hii sasa tunasema itakuwa mwisho. Ikikosa sisi wenyewe wakaaji hapa tutaweka bumps hapa tena kubwa sana.
Tayari watu 38 wametibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kajiado.